Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Diamond Platnumz ni msanii wa aina gani kwako wewe?
Yule jamaa bana, yule labda nikwambie tu kitu kimoja. Diamond Platnumz ni ramani ya Afrika, ni ramani ya Tanzania, ni ramani ya East Africa, lakini pia ni ramani ya Central Africa. Kwa kifupi ni hivyo. Nadhani nikisema ramani unanielewa. Yaani ukitaka kupita lazima, kama ni mgeni lazima uangalie ramani ya kwenda wapi, ikoje. Kwa msanii yoyote anayetaka mafanikio ya sasa hivi, mwimbaji, hata waigizaji, ni lazima uchukue ramani ambaye ni Diamond, upite njia anazozipita ili uweze kufanikiwa.
Okay. Lakini kabla ya Diamond Platnumz kulikuwa kuna wasanii wengi sana, kina AY, kina Alikiba, wengi sana. Kwa nini Diamond Platnumz awe ramani na si wengine?
Diamond Platnumz ni ramani kwa sababu ya namna alivyoichukua nchi yetu na kuitangaza kwenye nyanja ya sanaa. Sawa, wamefanya vizuri wasanii wengi sana. Haimaanishi kwamba wakina AY na wengine hawakufanya vizuri. Wamefanya vizuri, lakini Diamond ameichukua ramani ya sanaa ya Tanzania kuipeleka katika dunia. Umeelewa? Sanaa ya Tanzania ameinyanyua kuipeleka duniani. Mwanzo sanaa ya Tanzania ilikuwa inadharaulika sana. Umeelewa? Lakini kwa sasa ukienda nchi yoyote barani Afrika, mpaka baadhi ya nchi za Ulaya, ni nchi ya Tanzania inaheshimika sana. Nadhani kwa nani, hata kwa Afrika Mashariki na Afrika Mashariki na Kati, muziki ulikuwa umechukua nafasi kubwa sana, ulikuwa ni muziki wa Kongo. Lakini sasa hivi muziki uliochukua nafasi kubwa sana ni muziki wa Tanzania. Na mtu aliyesaidia kufanya hilo swala ni Diamond kwa asilimia karibu mpaka 70. Umeelewa? Kwa ndio maana nimekuambia Diamond Platnumz ni ramani. Yeah.
Okay. Siku za hivi karibuni kuna sijui kama ulikutana nayo, kuna video moja ilikuwa inamuonesha jamaa ambaye anafanana sana na Diamond Platnumz. Nataka kujua ulibahatika kuiona?
Nimefuatilia, tuko kwenye mitandao, nimefuatilia, nimemwona yule jamaa.
Okay. Mzungumzie kifupi. Je, anafanana na Diamond Platnumz au anazingua?
Jamaa anafanana naye, kuna baadhi ya vitu vinafanana. Japo kuna vitu vingine naye anajiedit. Mdomo ule anazidisha sasa, anakuwa tena sasa anapitiliza kuliko hata Diamond. Kwa hiyo kuna vitu anafanana naye kidogo kidogo.
Na unahisi sasa ni kwa nini jamaa anaamua ajiedit kabisa ili aweze kufanana na Diamond Platnumz?
Anatafuta kutembea, kutrend. Ili atrend na yeye kidogo afanye biashara watu wamfahamu, ni lazima ajiedit kama Diamond. Sasa ndio pale anapopitiliza. Nadhani hakai vizuri na watu wanaomzunguka. Angeweza kuitumia hii fursa vizuri sana. Nimemsikiliza anajitangaza ana pesa, ana nini, ana gari, ana nyumba, umenelewa? Anajitangaza, anakosea. Yeye alitakiwa aache watu wamfananishe zaidi kuliko yeye anavyojitangaza kufanana na Diamond Platnumz. Nadhani hiyo ingekuwa ni faida kubwa sana kwake. Lakini kitendo cha yeye kujitangaza ana pesa na nini, maana mashabiki wanakusupport vipi? Kama wewe unajitangaza una pesa na haujafika kule unakotakiwa kufika, mashabiki watasita kukusupport kwa sababu tayari umeshafika, una pesa, una nyumba, una gari, una kila kitu. Kwa hiyo acha mashabiki wakusupport ili uvipate hivyo vitu unavyovihitaji. Na hata kama unavyo, acha kuvitaja ili mashabiki wakupatie zaidi ya hivyo ulivyo navyo. Platnumz ni mtu ambaye kuona lile swala la yule jamaa anafanana na yeye inaweza ikawa ni support kwake. Diamond akamsupport akafanikiwa. Lakini sasa yeye kwa sababu ana sifa, anajikosesha baadhi ya vitu kwa sababu ya sifa zake. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu kwake, apunguze baadhi ya vitu, apunguze kujiedit, lakini apunguze sifa ili watu wamsupport afike kule ambako anakotaka kufika, kwa sababu mpaka yeye kujifananisha na Diamond, pamoja na kufanana na anavyozidi kuendelea kujifananisha na anavyozidi kupata mileage kwenye media, hii inamsaidia kutembea. Kwa ili atembee zaidi, apunguze sifa za kujinadi kwamba ana pesa na nini, na apunguze kufanya editing sana ya kujifananisha na Diamond. Yani simaanishi kwamba asijifananishe, ajifananishe, lakini asizidi. Ikizidi kitu chochote kikizidi, wazungu wanasema too much is harmful.
Lakini pia kwa Diamond Platnumz ungependa kumshauri chochote kuhusiana na huyu jamaa ambaye amefanana naye?
Diamond ni mtu mzuri sana, bila hata kumshauri.
Diamond ni mtu ambaye amesupport wasanii wengi sana, lakini mbali na wasanii, Diamond ni msanii ambaye anaendelea kusapoti jamii yake inayomzunguka. Juzi tumeona dogo amejichora tattoo ya WCB pamoja na sura ya Diamond, sawa? Amemsupport, amemchukua ule dogo pale alipokuwa akifanya show, akaenda naye mpaka nyumbani kwake, akamuuliza ule bwana mdogo, unafanya shughuli gani? Katika maisha yako unatamani kufanya nini? Dogo, mimi nauza makava na nini na nini ya simu, sijui hivi na hivi na hivi ya foni, unahitaji mchango wa kiasi gani? 600,000. Diamond kampa milioni 1. Kwa Diamond ni mtu ambaye anasupport sana wasanii na jamii inayomzunguka. Umeelewa? Kabla hapo kuna jamaa aliwahi kumlilia Diamond akapewa pikipiki. Amesupport sana vitu kama hivi. Kwa ndio maana anasema huyu bwana mkubwa anayejikuza na kujiona kwamba ana pesa na kujitangaza kwamba ana nyumba na nini na gari, apunguze hivyo vitu ili apate msaada, azidi kusogea mbele zaidi, kwa sababu kitendo cha Diamond kumzungumzia tu kitamsogeza mbele, lakini kitendo cha Diamond kumsupport kwa sababu anafanana Diamond pia kitamsogeza mbele. Lakini anamsupport vipi kama yeye anajinadi na nyumba na magari?
Mara ya pili alitengua kauli. Alisema maisha ambayo anayaishi ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo kwa mara ya pili alitengua. Kwa hiyo nataka nikufahamishe kwamba kwa mara ya pili alitengua, alisema anaishi maisha ya kawaida tu. Hapo umenipata Mr. Pimbi?
Nimekupata. Na kama ametengua, amefanya kitu kizuri sana. Ni maana yake Watanzania hawanaga roho mbaya siku zote. Watanzania ni watu ambao wanasupport mtu ambaye anahitaji support. Kwa hiyo mimi na imani Watanzania watamsupport, na kama Diamond amemsikia, I hope pia atamsupport. Mashabiki, endeleeni kumsupport. Ni kijana ambaye na yeye ataishi kwa kupitia kufanana na Diamond. Tumeona watu wengi, Harmorapa anaishi kwa kupitia kufanana na Harmonize. Umeelewa? Kwa hiyo hata kijana yule naye anayejitangaza ni vizuri naye aishi kwa kupitia kufanana na Diamond. Kwa hiyo kama ametengua zile kauli za kusema kwamba ana pesa na kila kitu, Watanzania ni waungwana sana, watamsupport vizuri sana na atafika. Hata kama asipofika kwenye yale malengo kwa 100%, basi 50%, 60, 40 sio mbaya.
Okay, tumalizie labda kwa kumalizia, tunarudi upande wako wewe. Ulishawahi kufunguka na kusimulia mahusiano yako wewe na Zuchu, kuingia WCB, mahusiano ni kama vile amekufa kufa hivi. Okay, unamzungumziaje Zuchu kwa saizi? Kazi zake za mziki, kwanza tuende kwenye mziki wake, unamzungumziaje Zuchu kadri siku zinavyoendelea kwenda mbele? Kwako wewe unapata picha gani kutokana na kazi yake ya muziki?
Zuchu ni msanii mzuri sana sana sana, na kitu ambacho kitamfikisha mbali sana Zuchu ni aina ya mziki anaofanya. Ni mziki ambao huwezi kuukuta kwa wasanii wengi sana wa Bongo Flava. Anafanya mziki wenye asili kama ya pwani. Umenelewa? Sasa si kwamba yeye ndo wa kwanza kufanya mziki wa asili ya pwani, wapo wengi sana, lakini walikuwa wamekosa support, umenelewa, ya kuwapushi. Sasa Zuchu ana support kubwa sana kutoka WCB, kwa sababu ukizungumza lebo kubwa barani Afrika, kama usipoitaja WCB namba 3, namba 1, namba 2, utakuwa una matatizo. Kwa hiyo ile talent alionao Zuchu ya mziki ule wa mwambao, umeelewa, ukichanganya na support anayoipata WCB, mimi na imani atafika mbali na ana kipaji. Alafu kitu kingine ambacho nimefurahi, nimemuona ni mtu ambaye ana mix, anaweza karap, kwa sababu nimemsikiliza kwenye hii nyimbo ameimba na Joy Boy, lakini pia nimemsikiliza kwenye nyimbo ile ya Karantini, karap kama Nicki Minaj. Kwa hiyo amebadilika. Ukimsikiliza Zuchu wa kwenye Karantini, sio Zuchu wa Nisamee, sio Zuchu wa hizi nyimbo zingine mwana sijui nini. Kabadilika kabisa, kawa Zuchu tofauti, na ndio tafsiri ya msanii. Unachofanya leo, kesho unafanya kitu kingine tofauti kabisa. Mtu anajaribu kujiuliza au ni Zuchu au kuna mtu amefanya kufanana na Zuchu. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana kipaji sana. Mimi nimeanza kukiona tangu kabla hata Watanzania hawajai kumuona. Kwa hiyo ana kipaji na kipaji chake hiki kitafika mbali kwa sababu yuko na mtu sahihi.
Okay. Na vipi kuhusu mahusiano sasa? Umeamua kupotezea na kutafuta mahusiano mapya au jitihada bado zinaendelea?
No, unajua jitihada haziwezi kuendelea kwa sababu swala la mahusiano ni swala la hiari ya mtu. Umeelewa? Hiari ya mtu, huwezi kuforce nafsi ya mtu. Vinginevyo utaugua ugonjwa wa moyo, vipresha vitapanda, visukari vitapanda balaa. Kisa mwisho ufe, tunalazimisha penzi la Zuchu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nishamwacha aendelee na maisha mengine.
Na mimi naendelea na maisha mengine, ile imeshabaki historia kwamba tulikuwa tuna mahusiano. Kwa hiyo mimi na move on na mambo yangu mengine, na ana move on na mambo yake mengine, na mimi sina chuki na yeye. Mimi namtakia kila la heri na naomba Mungu amzidishie zaidi hapa ili aweze kufanikiwa zaidi, kwa sababu kutengana kwangu mimi na yeye katika mahusiano haimaanishi mimi ndo nimchukie au yeye anichukie. Umeelewa? Still bado tunaweza ni watu ambao ni wa kawaida, marafiki, tukabaki kama marafiki na tukasaidiana. Bana, nina kazi yangu hapa, Zuchu nisaidie kunipostia. Nampostia, ananipostia. Bana Pimbi, nina kazi yangu hii hapa, hebu nisaidie kuipushi. Naipushi. Kwa ni mimi naona tumebaki marafiki wa kawaida na ambao tunaweza tukasaidiana kwa namna moja au nyingine. Haina haja ya kuendelea kung'ang'ania mahusiano wakati nafsi ya mtu imeshafika mwisho.
Okay. Bwana, huyo ni Mr. Pimbi, amefunguka mambo mengi sana, lakini jambo moja amelisahau. Acha nimkumbushe. Ulisema umeachana na mke wako, vitu kama hivyo. Tunataka kujua unaoa lini tena?
Mimi bana kuoa kwa kweli actually mipango ninayo, kwa sababu kama mwanaume aliyekamilika na mtu kama mimi lazima uwe na ndoa ili kidogo heshima izidi kujengeka. Unajua ndoa inaleta heshima, inakuvisha kofia ya heshima, lakini ndoa inakupa dhamana. Maana yake unakuwa unaaminika sana, kuaminika kwa sababu wanaamini wa Afrika tunaamini kwamba mtu mwenye ndoa si rahisi kukimbia. Kwa hiyo unakuwa na dhamana. Ndoa ni dhamana ya kwanza. Kwa hiyo nina mipango ya kufunga ndoa, lakini nadhani muda bado. Kuna mtu nipo kwenye mahusiano naye. Nadhani labda kama Mungu akipenda, mahusiano yakiendelea vizuri, yakiota mizizi na tukizidi kuelewana vizuri, nadhani hapo mbeleni tutafunga ndoa. Mipango ipo. Mimi ni mwanaume na ni mwanaume niliyekamilika, na mimi ni mtu ambaye naamini sana ndoa. Kwa hiyo I hope very soon nitaoa.
Okay, neno moja kwa Watanzania wanaokushabikia, wanaokufuatilia, wanaotamani kujua kila kitu kitakachomhusu Mr. Pimbi.
Eyo gwanta gwai zindwa manda wa magaver niga mvedi everybody. You know who is ni rais ama presida, CEO of Pimbi Empire. Ebane, ili kupata kazi zangu Mr. Pimbi, hakikisha ingia YouTube, andika Mr. Pimbi Comedy, utapata pale akaunti yangu, subscribe na fuatilia video zangu, share, like ili uendelee kupata burudani.